Inaonyesha kuwa Wakenya asilimia 4 pekee wamekumbatia huduma za bima. Washikadau katika sekta hiyo sasa wanalenga kuongeza usawa kupitia uzinduzi wa bima inayowalenga Wakenya wenye mapato ya chini kama waendesha bodaboda na wafanyabiashara wadogo. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa bima hiyo mjini Mombasa, mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni Kuria Kimani amezishauri kampuni za bima pamoja na muungano wao AIBK kueneza huduma za bima nchini ili kuwalinda Wakenya walio hatarini. Vilevile, mkurugenzi wa Birdview Richard Muiro amesema sekta ya bima inapaswa kutumia teknolojia ya kisasa ili kuwezesha malipo rahisi kwenye simu za mkononi.
Insurance si ya wadosi peke yake. Insurance inaweza kuwa kwa mama mboga, inaweza kuwa kwa mtu wa bodaboda, inaweza kuwa kwa wale watu wa tuktuk, na hasa wako na product maalum ya wale ambao wanaishi kwa diaspora ambao wameenda kutafuta kazi ng'ambo na wanatupa pesa nyumbani. Kwa hivyo they're not just providing insurance, they're providing insurance to the most vulnerable people in the society. Na pia wameweza kuembrace technology ya kwamba si ile insurance ambayo inaenda unajaza form ya page 20.
Tutawezesha wananchi wote kupata insurance kwa njia rahisi, kwa malipo kidogo, na vile watafaidika na maneno ya kusaidia familia zao na maneno ya medical na last expense, watoke kwa ile mchango wanafanyanga mchango.
Na imekuwa vigumu sana kwa insurance industry kwa miaka mingi kuangalia ule mtu wa chini. Sana sana tumekuwa tukishughulikia ile tunaita middle class kwenda juu, tulikuwa tumesahau wale watu wa chini. Na kwa hivyo nashukuru sasa sana Birdview kwa kufikiria sasa kutengeneza product ya ile mtu ya chini, na hiyo ndio sababu unaona sisi sasa kama wafanyabiashara brokers tumekubali kushirikiana na hawa.
Wakazi wa eneo la